Tutoe nafasi kwa mtendaji ili kwamba aeleze hilo. Na tumeongea kwenye vikao vyetu, tuliongea na afisa biashara wa wilaya na tulikuwa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nilikuwepo, nafikiri hata viongozi hapa walikuwepo, katibu wangu alikuwepo. Tukamwita afisa biashara wa wilaya tukamwambia soko la Kariakoo sio lile la miaka 40 au 30 iliyopita. Soko la Kariakoo limebadilika, mzigo huko kwenye store, kwa hiyo ni display. Kwa hiyo unapomtaji taka sio taka ile, maana ukiangalia mzigo ulioko kwenye display pale hawezi kuuza. Kwa hiyo kaduka ni kadogo, na nyie ndio mmetoa vibali kwa wajenzi kwenye maduka yale madogo. Kwa hiyo ukitoza taka kwenye lile duka aka comply kulipa, kubali hicho. Sasa unataka kwenda mpaka kwenye store juu, maana yake nini? Hiyo inakuwa ni double taxation unataka kufanya. Na tulikubaliana wakati ule, kwanza tulilalamika tozo ya taka ni kubwa, lakini wafanyabiashara wakasema tuna comply, tutalipa. Tukaamua kulipa, si sawa? Wafanyabiashara mpo? Tukaamua kwa pamoja tunalipa ile kodi ya taka bila kelele. Tulivyolipa tumecomply. Wewe tena unakuja na sheria unasema kumbe wao wamelipa, ngoja tuwaongezee na kodi nyingine. Hiyo sasa inakuwa ni shida. Na kwa maana hiyo mtendaji uje utoe maelekezo, na tuliongea na afisa biashara mwenyewe wa wilaya. Sasa mkifanya hivyo mtaleta vurugu kwenye jamii ya wafanyabiashara. Ongezeko la kutoza kodi nyingi nyingi sio kwamba ndio unaongeza uchumi wa nchi, unasababisha watu wakwepe na rushwa kuongezeka. Tunataka kila duka hapa lilipe, kila duka lilipe taka. Unafikiri kila duka likilipa mtapata milioni ngapi? Si nyingi sana. Sasa unataka umpandikize tena huko juu. Hilo kama jumuiya ya wafanyabiashara na kama mkoa wa Dar es Salaam hatutolikubali. Na nimesema lazima twende na utaratibu ambao tunakubaliana. Na Mheshimiwa Rais amesema biashara ifanyike kwa maridhiano na makubaliano. Kwa hiyo lazima nyie mkitunga sheria na nyie mtuhusishe sio wafanyabiashara. Si sawa? Iwe win-win situation. Kwa pamoja. Sasa kwa maana hiyo nimpe mtendaji alielezee hilo. Karibu.
Tutaitisha kikao kingine tuwaite kampuni ya Kajenjere ya usafi, watakuwepo hapa, watatoa maelezo. Naomba kuwasilisha.
Ni nzito na mimi siwezi kumlaumu. Na sasa niwaambie wafanyabiashara, tutamwita afisa biashara wa wilaya hapa na mkurugenzi. Tunaelewana?
Na kampuni husika.
Hapa hapa Raha. Na naomba tutawapeni taarifa makamanda wa polisi.
Na kampuni husika ya Kajenjere.
Na hapa ameniambia Sola, kamanda Sola kwamba atashukuru sana. Sababu kuna mambo mengine ambayo yeye anashindwa kuyaongelea kwa sababu yako kwenye taasisi nyingine.
Asante. Nyingine.
Sasa tunataka mzizi wa fitina uishe hapa. Ndio maana jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam tumeamua kushuka. Tumeona kero ni nyingi. Si sawa?
Sawa kabisa.
Tumeamua kushuka ili kwamba tueleze, tutatue kero Kariakoo. Tunataka Kariakoo ifanyike kwa amani na watu waongee ukweli kama yule mama. Yaani yule mama ningekuwa hapa nimejaajaa kidogo ningekupa zawadi.
Safi sana.
Ndio tunataka ukweli huo ndio unaweka.
Sio?
Yaani sema ukweli ili kwamba ile tatizo litatuliwe.
Yeah.
Si sawa? Kwa hiyo tunakwenda kumwita katibu, lichukue hilo.
Afisa biashara,
Ukitoka hapa muandikie afisa biashara Ilala, mkurugenzi Ilala.
mkurugenzi
Jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam inakuhitaji uende kuongea na wananchi kuhusiana na kero ya taka.
mkuu wa wilaya
Na mambo mengine yataendelea hapa hapa, si ndio?
Naam.
Na kuna kitu kingine nikiongelee. Nyie hamjui, mimi nakisema hapa alafu nyie mtaongezea. Unauza nguo. Kuna biashara ya nguo. Mtu anakuambia umeuza na kiatu. Mtu anakuambia umeuza na kitu fulani. Yaani duka moja nataka kuwa na leseni 4.
Yeah, kuna hilo tatizo na tunalielewa.
Mmelielewa hilo? Kwa hilo lote tutajumuisha hayo yote tutakuja kuyaongelea hapa. Kwa hiyo mtendaji uko sahihi na nikupongeze kwa weledi wako kwa sababu huwezi kuliongelea swala ambalo liko nje. Kwa maana hiyo sasa tunawakaribisha jeshi la polisi.
Kabla ya jeshi la polisi, mzee Mjaka anaomba kusalimia, alafu tukirudi kwa jeshi la polisi tunamaliza kabisa.
Karibu.
Yes.
Kwa pamoja.
Mpango wa taka hawajakubali hata hela, ukiambiwa
Ndugu zangu, amesimama kamanda wa polisi
yani huwezi kuamini.
wa wilaya ya Kariakoo
Alafu zile hela haziingii serikalini, kwenye mifumo yetu, tunachomewa mimi ni naibu meya wa manispaa.
akasema kwamba katika mitaa yetu kutakuwa na viona mbali, lakini hakufafanua.
Zile risiti wana paste.
kwamba atatuvisha miwani
Unajua anakuja zile post wanatoa risiti zinakuwa nyingi, sio umeelewa?
au atatupa darubini au vipi?
Anakuwa nazo kwenye mkono. Kwa hiyo anaweza kazi double copy, sio direct kutoka kwenye mashine, sio umeelewa?
Mimi nikakaa ikawa nafikiria hapa
Kwa hiyo akija anakuja na risiti tayari anatupa.
kwamba anataka kuweka kamera ya kuangalia usalama kwa kila nyumba,
Ndio shida, na hiyo lazima nyinyi muingilie kati, mfanye investigation ya kutosha.
lakini tunapotaka kufanyiwa hili ni sawa sawa na kwenda kwa kinyozi
Haiwezekani mtu anakuja anabeba mamilioni ya pesa anaachiwa tu. Na hiyo wanashirikiana kati ya afisa mazingira, ni channel kubwa hata kwenye watendaji wakuu wa idara wa halmashauri.
au kwa fundi atakaye kwenda kukushonea nguo. Unapokwenda kwa fundi unampa kitambaa, unataka suti, lakini kinapokatwa kitambaa wewe usiwepo, unaweza ukamkamata fundi nini mkono.
Mimi nitakusaidia kwa sababu mimi ni naibu meya pia, nayajua haya. Kulikuwa na mpango yasiwe yani tuwe na operation ambayo iko smooth.
Zitakapofungwa kamera na kuwa na mevuli namna kama hii, haziwezi kufanya kazi. Tuseme ukweli, tunataka usalama wa mizigo yetu na biashara zetu, lakini sio kwa namna hii.
Sawa.
Ni lazima mtu mmoja afe, tusiangamie taifa zima.
Niko kwenye mkutano nitakupigia. Niko kwenye mkutano, nikimaliza nitakupigia.
Huo ulinzi tunaohitaji sisi utusaidie.
Umeona watu walivyoongezeka. Kariakoo ndio iko
Hii mevuli iondoke
na watu wameheshimu kikao, wamejua wafungue maduka.
ili kamera ifanye kazi zake, kwa sababu kamera inakwenda umbali wa mita 100. Ili shida hizi hata hao TRA wanaosema kwamba hii risti ni ndogo, wao watakwenda kutupimia mita nyingine za risti. Tutamjua kwa kutumia ile kamera kwamba aliyekuja ni huyu. Hata polisi anayekuja kutafuta kwamba risti hii ni ndogo, hii sio bei yake, yeye sio tume ya bei. Utamuona katika masuala ya ulinzi na usalama kwamba ni nani aliyekuja kusimamia hili.
Alafu Kariakoo matajiri wanajulikana, wenye kuuza jumla kwa wingi wanajulikana.
Lakini kwa mlolongo huu hatuwezi tukafanikiwa hata siku moja.
Unajua kuna ile fairness trade.
Na ndio maana hivi sasa kumejitokeza watu waovu wamejipachika ndani mwenu
So ni kama askari, ukishawajua wananchi wako, ukajua vijiwe vyako, hata wahalifu utawajua.
kwa kutumia, na wao ni wafanyabiashara wadogo,
Umeona bwana? Na TRA wanatakiwa wawe na database ya wafanyabiashara wao, sijui
Ndio. Wafanyabiashara wao.
wakajipenyeza humo, sasa
umeelewa?
Sahihi.
wanatuibia.
Kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kuwaumiza tu.
Sahihi.
Malalamiko ni mengi. Mimi ofisini kwangu huwa napelekewa malalamiko chungu mzima,
Lakini pia kama bado polisi inawakaribia wafanyabiashara, hata wao lazima wawe na wao wawe karibu kiasi hata cha kuwasiliana kwa shida yoyote ile inayohusiana pia na
yakiwemo wafanyabiashara kunyang'anyana, lakini kule tunayatatua
Sasa katika vikao vyenu vya kamati ya ulinzi na usalama, polisi nyie viongozi wakubwa lazima
kwa sababu yanatoka polisi yanaletwa kwangu, yakija kwangu naambia wewe toa kila jawabu mpe mwenyewe,
ndio, ndio,
mchangie kutoa hoja hiyo.
ukienda kule utoke na kupeleka mimi, upelekwe na huyu.
ni sahihi. Ndio maana
Sababu biashara, sisi tunaishi kwa biashara, hamna ajira serikali.
Ndio utaratibu, kwa sababu unapokwenda kufanya jambo ni lazima ukubali
Kwa lazima tuimarishe mfumo wa biashara.
kuna wakati wenzetu wakichelewa tunaingilia kati,
kuna mambo utayakosa, lakini kuna mambo yataleta faida kwa jamii.
yaani tunawafahamisha, lakini hatutaki jambo lisifanyike kwa sababu mtu fulani hakutekeleza wajibu wake kwa wakati huu.
Kwa hiyo ni lazima utakaposafisha koti ulisugue. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sana Yusuf Jenga, viongozi wetu wa serikali za mtaa, viongozi wote wa wafanyabiashara, katibu mzee wetu mzee Mjata Majata Mjaka, OCD, maofisa wote mliohudhuria, wakaguzi wa kata, wajumbe wote serikali ya mitaa ambao mko eneo hili, na waheshimiwa sana wafanyabiashara, salamu yangu ni ile ile, awi awi. Hiyo salamu ukimsalimia mtu awi akashindwa kujua namna ya kuitika, ujue tunapowaita kwenye ulinzi shirikishi huyo huwa haji. Yaani ujue kabisa mtu huyo tunapomuita kwenye ulinzi shirikishi haji, ndio maana hajui namna ya kuitika salamu hiyo. Kwa hiyo huwa napenda kuitumia mara nyingi.
Kama ambavyo tumesha enenda na mkutano wetu, tunataka tufikie tamati, lakini tamati yenye mikakati na kuona kwamba tumefanikiwa kupata suluhisho la matatizo yetu au mengine yanahamia wapi ili yaweze kupata suluhisho. Kwa hiyo kimsingi ni lazima tupate suluhisho la matatizo yanayotukabili. Wakati OCD anazungumzia swala la wafanyabiashara kwamba unapokamatwa na polisi jiridhishe na biashara yako, lakini kuwa na confidence ya kupiga namba. Namba zile bado hatujawapatia, tutawapatia mwishoni. Na mama mmoja hapa wakati anazungumzia namna ambavyo alivyopata shida na wengine waliotoa ushuhuda kuhusiana na shida walizozipata ambazo zimesababishwa na baadhi yetu ambao sio waaminifu katika jeshi la polisi, mimi zimenisikitisha sana. Niseme tu kwamba kama polisi pia ni binadamu, kama ilivyo kwamba wako ambao wanaenenda kinyume na maadili ya jeshi la polisi, lakini utaratibu wa kuchukuliana hatua ndani ya jeshi la polisi uko wazi sana na unahitaji tu taarifa. Na nisingependa sisi Watanzania katika nchi yetu tuwe waoga kiasi hicho cha kusema eti nikitoa taarifa kwa kiongozi wa jeshi la polisi labda naingia kwenye conflict na polisi. Ukiwa na mawazo hayo unaturudisha nyuma, na wewe sheria inasema ukimficha mhalifu na wewe umetenda sehemu ya uhalifu. Kwa hiyo tusingependa wananchi wetu, wafanyabiashara wetu wa Kariakoo muwe waoga kiasi cha kufikiri kwamba ukitoa taarifa dhidi ya polisi wanaoenda kinyume. Uzuri mnajua taratibu zote za kibiashara, unajua kabisa anachohoji hiki si sahihi na hiki ni sahihi kwa polisi kuhoji. Kwa hiyo pale ambapo polisi anahoji jambo ambalo si sahihi, tutawapa namba. Bado narudia msimamo wangu ule ule, nisingependa kuwa na wafanyabiashara waoga wanaoona woga kutoa taarifa kwa polisi ambaye anaenda kinyume. Sisi kama jeshi la polisi, kama viongozi, tutatoa miongozo na tutawakumbusha askari wetu kwa vituo vyetu vyote vya mkoa wa Ilala, lakini jambo hili nalifikisha kwa afande kamanda polisi kanda maalum aweze kulitolea msimamo wa kikanda kwa ujumla, kwamba askari wetu mwongozo huo wasipoufuata na tukipata taarifa za wao kufanya kinyume na haya ambayo tunayasikia kwa wafanyabiashara, hapana, hatutakuwa na simile. Wale ambao walikuwa wanasikiliza, wanafuatilia vyombo vya habari hivi karibuni, mkuu wa jeshi IGP afande wetu Camillus Wambura ametoa idadi ya askari ambao walichukuliwa hatua kwa kipindi kifupi tu ambacho wameingia madarakani. Kama mnafuatilia vyombo vya habari, ni zaidi ya askari 100. Na askari hao usifikirie ni makosa gani, ni yote ambayo yanatolewa taarifa ambayo yako kinyume na mwenendo wa jeshi la polisi. Kwa hiyo niwaombe, niwape courage kabisa. Sihitaji kusikia wafanyabiashara waoga kwa kutoa taarifa kwenye nchi yao. Wafanyabiashara ambao sisi ndio tegemeo letu, nyie mnapolipa kodi, sisi ndio tunalipwa na mshahara. Kwa hiyo askari wa namna hiyo, yeye ambaye anapiga vita, anapambana na watu wanaotulipa mishahara, hapana, hatuko tayari. Hatuko tayari kama jeshi la polisi. Taarifa tukizipata, hatua zitachukuliwa. Hilo ni watoe hofu kabisa. Nataka niende haraka haraka kwa sababu ya muda. Naamini Wakati tunatembeza mic, nilitaka kila sehemu yenye ugonjwa tuweze kupata ni wapi kuna tatizo ili tuweze kuona namna ya kupata ufumbuzi. Kuna swala la wafanyabiashara kuibiwa mizigo yao wakati ina move kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kama inachukuliwa na wabebaji au kwa namna yoyote ile. Wabebaji hapa tunaowazungumzia, sina uzoefu sana na Kariakoo mnatumia wabebaji wa namna gani, lakini ningependa niwashauri jambo hili, mtakaa mtaliona namna ya kudesign tupate wabebaji ambao wana vikundi, wako kwenye vikundi, lakini pia wana uongozi, ili mizigo hiyo ikitokea wabebaji, mbebaji amepewa mzigo na mzigo haukufika sehemu husika, basi tunajua mbebaji huyu ni kikundi gani, lakini yuko chini ya uongozi gani. Itakuwa rahisi kufuatilia, na huo ndio ulinzi shirikishi ambao na sisi pia tunahitaji muufanye. Fanya biashara awi. Lingine ambalo nahitaji tushirikiane ni swala la ulinzi shirikishi. Swala la ulinzi shirikishi, wakati wewe umemweka mlinzi kwenye biashara yako, nje maeneo yanayozunguka pia tunahitaji yawe salama. Huyo mlinzi hawezi kuwa salama kama eneo linalomzunguka haliko salama. Kama unavyojua, mhalifu yoyote yule anatafuta nafasi ya kuingia na kutoka baada ya kufanya tukio. Kwa hiyo mhalifu huyo wakati anapiga hesabu za kuingia kwenye duka lako ambapo kuna mlinzi mmoja,
Machinga ni kwa biashara sasa imekuwa ni kero kubwa sana, na hiyo ndio kero ambayo tunaiongelea tunakwenda risiti, kwa sababu hata Wakongo wakija hapa wananunua nje kwa Machinga wapate risiti, wakija kufanya kazi pata risiti, ilikuwa risiti kama milioni 1, mtu akinunua mzigo wa ndani ya miezi 6, sasa inaonekana
kwenye mtaa unaomzunguka kama uko salama, tunaamini kabisa na duka lako litakuwa salama. Kwa hiyo tuendelee kuwasapoti walinzi wetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kiwango ambacho mmekubaliana. Nina hakika mmekubaliana kuwasapoti kwa viwango vya posho kupitia wenye viti wa serikali za mitaa walioko kwenye maeneo haya. Kwa hiyo pesa hiyo ni ndogo, hebu gawanya pesa hiyo. Mimi sina hakika mmekubaliana shilingi ngapi. Igawanye kwa mwezi uone kwamba kila siku ungekuwa unalipa shilingi ngapi, lakini thamani ya mali yako ni kiasi gani?
ulinzi shirikishi mnafanya shilingi ngapi? 5,000 au ngapi? Hela ndogo sana, kila duka
Kwa hiyo niwahamasishe swala zima la kuwachangia ulinzi shirikishi, na tuhakikishe ulinzi huo usife, na tukiona unalegalega tuwaulize viongozi wetu wa serikali za mitaa, tumuulize inspekta wa kata, mbona ulinzi unalegalega kwenye eneo letu?
kwa mwezi hawachangi. Shirikisho nitaiongelea hapo.
Kwa hiyo jambo hilo ni la msingi sana kiulinzi. Lakini niwahamasishe swala jingine la ulinzi jirani. Ulinzi jirani ni wakati wewe na jirani yako mnalindana, na hilo linahitaji upendo vile vile. Ni namna gani mnalindana wewe na jirani yako kwenye biashara au kwenye majumba tunakoishi? Wakati una dharura ya kutoka, waweza kumwambia jirani yako kwamba ninatoka, ninaomba kama kuna tukio ambalo sio la kawaida au kuna mtu ambaye unahisi kwamba huyu kama vile hayuko kawaida, yawezekana ni mhalifu, nisaidie kwa kuwa nimetoka kwa muda huu. Jambo hilo ni la msingi sana. Watu wa mjini wakati mwingine wanadharau jambo hilo, lakini lina msaada mkubwa sana. Watu wa vijijini wanafanya na ni msaada mkubwa sana kwao. Na nisikudanganye kwamba mhalifu ukishamuuliza uliza maswali unamhamisha kutoka kwenye mission aliyokuwa nayo, kwamba naona kama umesimama sana muda mrefu kwenye nyumba hii au kwenye duka hili hapa, shida yako nini? Tukusaidie. Mimi pia nahusika hapa, hebu tuambie shida yako nini, tukusaidie. Kwa kumwambia hivyo tu umeshamharibia mission yake.
Huyo mtu anaweza kuondoka na tayari jukumu letu la ulinzi na usalama limekamilika. Sababu lengo la ulinzi shirikishi ni kwamba ni kuzuia uhalifu kabla haujatendeka. Jaribu kupractice jambo hilo, lina msaada mkubwa sana kiusalama. Lakini niwakumbushe kwamba tunapaswa kuwa na security alert. Sisi wenyewe, wewe unasafirije, unatokaje na kiwango kikubwa cha fedha kutoka dukani kwako kwenda nyumbani kwako, kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine hivi hivi tu? Jamani, ziko mbinu nyingine ambazo yawezekana huna, yawezekana pia ukajifunza.
Hivi vipande vinavyozungumza kama mtavihitaji kwa ajili ya vijana wa kwetu, mnaweza mkachukua namba hapo baadaye kuomba namba
Mfano, kama unatumia bodaboda moja kutoka dukani kwako kwenda nyumbani kwako, yaani bodaboda huyo pia umemfahamisha ni wapi nyumbani kwako, si ndio hivyo?
mpaka uombe sasa, maanake anafanyia studio
Hebu tutumie akili.
mtu wa MwanaHalisi
Hizi pesa tunazipata kwa kutumia akili.
yeah.
Inakuwaje sasa tusizilinde kwa akili?
Lakini nafikiri atarusha linki baadaye vyote, lakini wanakata ashukishe tu vyote, alafu unakuta unataka vyote, unataka vyote afu.
Hebu tulinde fedha zetu pia kwa akili. Kwa nini uende na bodaboda mpaka ajue mlango wa nyumbani kwako, ajue getini kwako?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.